Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kupitia jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nina furaha sana kukujulisha siku ya leo au kukupa maelezo mafupi kwa habari ya mimi ni nani na ninatumika wapi na uweze kujua itakupa faida. Kwanza niko hapa, ninaitwa Yohana Melita, ni kiongozi au mwenyekiti wa huduma inayojulikana kwa jina la Yehova TSIDKENU Revival Mission au TSIDKENU Revival Mission kiufupi, yaani TRM. Huduma hii ni huduma ya uamsho katika mataifa yote kuanzia nchi yetu hapa Tanzania, Afrika Mashariki na mataifa yote ya dunia. Na huduma hii imeanza kwa vijana tu wachache kama wawili. Niko na rafiki yangu mmoja anaitwa Gift, baadaye tukawa na marafiki wengi, hata sasa tuko tunaendelea tunamtumikia Mungu. Na sisi ni vijana wa Kipentekosti, ni vijana wanaotoka katika makanisa yote ya Kipentekosti yanayoamini ubatizo wa maji mengi, wokovu tungali duniani na mambo yote ambayo yanajumuisha wokovu. Na kwa mashuleni tulianzia tukiwa CASFETA Tayomi, wengine wakiwa katika CASFETA Jenga, wengine Huima, na vioni kwa wale wa UPSF pale SUA, bado nao TRM wanapatikana huko. Na ningependa kutoa maelezo mafupi ili kusudi kama hata mkiwaona wana TRM kwenye huduma za CASFETA, kwenye Huima au kwenye makanisa ya Kipentekosti, msipate shida, kwa sababu ni wanatoka humo humo, lakini ni vijana ambao wamejitoa katika nyakati hizi kuihubiri Injili ya Yesu Kristo kwa kadri wanavyopata muda. Kwa hiyo wanatoka huko huko kwenye fellowship, na huduma hii sio fellowship wala sio kanisa, hailengi pia kuanzisha kanisa wala hailengi kuanzisha fellowship. Kwa sasa ina maono ya kuhubiri Injili mahali mahali kwa njia ya neno la Mungu au kwa njia wakati mwingine ya kufanya matendo ya huruma na injili mbalimbali ambayo unaweza ukajua kwamba zinahubiriwa katika Biblia, ni ile ile huduma hii inafanya na kuihubiri. Kwanza kabisa nianze kwa kuizungumzia jina hili kwa ufupi kidogo. Kama nilivyotangulia kusema kwamba inatambulika kwa jina la TSIDKENU Revival Mission. Jina hili unapata kwenye kitabu cha Yeremia sura ile ya 23 mstari wa 6 ambayo inasema katika siku zake Yuda ataokolewa na Yerusalemu atakaa salama, na jina atakaloitwa ni Bwana ni haki yetu. Kwa hiyo hilo Jehova TSIDKENU maana yake ni Bwana ni haki yetu. Kwa hiyo ni jina tu la kawaida la Kiebrania kama unavyosikia Yehova TSIDKENU, sio Kiswahili wala sio Kiingereza, bali ni jina la Kiebrania tu, na hili linatukusanya tu, wala haina nafasi katika ufalme, lakini linatukusanya tu tuone direction au mwelekeo wa injili tunayoihubiri. Hilo ndilo jina ambalo tunatambulika popote unavyoona TRM, unavyosikia wakifanya huduma, hilo ndilo jina wanalotembea nalo. Na pia nizungumzie moto wa TRM. Kiufupi, moto wa TRM tunapata kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, nao unasema, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Huduma hii inaamini kuutafuta ufalme wa Mungu, yaani kuutafuta ufalme wa Mungu kwa nguvu zote, kwa njia ya kumtumikia Mungu. Lakini pia tunaamini kwamba kwa kadri tunavyoutafuta ufalme wa Mungu, tukifanya kazi za halali, ndivyo tunavyofanikiwa. Hatuamini kwamba tunafanya miujiza mara kwa maji na kutabiriwa upako tuweze kupata utajiri. Tunaamini utajiri anao Mungu tunayemtumikia. Kwa hiyo kwa kadri tunavyozidi kumtumikia, tukifanya kazi za halali, kazi za halali za mikono yetu, ndipo tunavyoweza kufanikiwa. Kwa hiyo huo ndio moto wetu, na tumezidi kuhamasishana na tumezidi kumuona Mungu akitusaidia. Kwa hiyo moto tunaotembea nao ni tutafute kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote tutazidishiwa. Huo ndio moto ambao tunatembea nao. Na pia nizungumze kwa ufupi kwa habari ya misingi ya TRM. Kwanza, kama nilivyotangulia kusema pale mwanzo kwamba tunatoka kwenye makanisa ya Kipentekoste, maana yake ni kwamba hatuna misingi tofauti na ya Kipentekoste. Twajua kwamba kwa asilimia kubwa Wapentekoste wengi wana misingi 16.
Hiyo misingi 16 na sisi ndio tunatembea nazo hizo hizo, hatuna ya ziada, lakini kuna qualities au tuseme sifa za mtumishi ambayo tutatumika naye, ambayo wakati mwingine tunaweza tukachukulia kama misingi, lakini in fact misingi yetu ni ile 16 ya Kipentekoste. Kwa hiyo misingi tunayotembea nayo, ili mtu yoyote ambaye tunatumika naye, vitu ambavyo tunatembea navyo ni misingi mitatu. Moja ni utakatifu. Yaani tunaamini utakatifu katika roho, tunaamini utakatifu katika mwili. Yaani tunaamini kwamba Mungu anaangalia mwili na Mungu pia anaangalia roho. Kwa hiyo mtu ambaye tunaweza tukasema huyu tunaweza tukatumika naye, mtu pia anaweza akaja bado hajawa salama au hajawa vizuri kwenye mwili, tunachukuliana naye, mwisho wa siku awe na moyo wa kubadilika. Lakini tunaamini kabisa kwamba Mungu anaangalia mwili, mtu aapie vizuri, uwe kijana aapie vizuri, uwe mzee pia uapie vizuri, ili injili unayoitangaza basi watu waanze kuona sura yake kwa kuangalia tu. Kwa hiyo hata tunaposoma kwenye kitabu cha waraka wa Petro wa kwanza sura yake ni ya kwanza mistari ya 15 na 16 inaeleza kabisa kwamba twapaswa kuwa watakatifu kwa kuwa yeye aliyetuita ni mtakatifu, kama anavyokoti kwenye kitabu cha Walawi kwamba Mungu wetu ni mtakatifu, kwa hivyo hata sisi tunapaswa kuwa watakatifu. Tena Petro anaeleza kwamba katika mienendo yetu tunapaswa kuwa watakatifu. Kwa hiyo huo ndio msingi wa kwanza tunauangalia kwa mtu. Msingi wa pili ni utayari. Hatuwezi kumkokota mtu, hatuwezi kumlazimisha mtu kwamba sasa lazima utumike nasi au kumshawishi. Lazima tunamweleza kama tunavyoeleza hivi sasa, mtu akiguswa anajumuika nasi, akijumuika nasi awe na ule moyo wa utayari kujitoa. Wakati mwingine kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Timotheo wa pili ile sura yake ya 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3, anaeleza vizuri. Anasema Paulo anazungumza na Timotheo, anakuambia na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa. Ulihubiri neno, karipia, kemea kwa uvumilivu wote, uwe tayari wakati unaokufaa na wakati usiokufaa, ukalihubiri neno. Hapo ndipo tunapogundua kwamba sisi tunapaswa kuwa tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Kwa hiyo tunawatamani watu wa hivyo, au sisi tunatembea katika pointi hiyo ya utayari, sio tu wakati kuna amani, sio tu wakati unatajirika. Hapana, wakati wowote upaswe kuwa tayari kuihubiri neno la Mungu popote pale, mahali pa hatari na mahali ambapo sio pa hatari, uwe tayari kulihubiri neno la Mungu. Lakini msingi namba 3 ni ujasiri, ambao tunapata pia katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7, anasema kwa maana Bwana hakutupa roho ya oga, bali roho ya nguvu na upendo, ambapo hiyo nguvu ndio ujasiri wenyewe, ambao msingi huu unatusaidia kwamba unaweza ukapita mahali ambapo kwa kweli panaogofya, lakini kwa ujasiri unaweza ukasimama, kama vile Yohana alivyomwambia akamwambia Herode, sio halali wewe kuchukua mke wa ndugu yako Filipo. Akamkemea, ndivyo akakamatwa akachinjwa. Hatusemi kwamba uchinjwe, lakini inatokea, lazima uwe jasiri. Mazingira yanaweza yakakusababishia, lakini mtu awe jasiri kuweza kuchukuliana na hayo mazingira. Basi kwa kusema misingi michache hii, ninamkaribisha mtu yeyote mwenye moyo wa kuhubiri Injili, mwenye moyo wa kufika mbinguni. Hatushadadii tu mtu kuhubiri Injili. Cha kwanza ni roho wa mtu uwe salama, yani kutohukumiwa, kutoingia motoni. Cha kwanza tunachoangalia, lazima tunapokuwa pamoja basi tufundishane, tuelekezane, tusaidizane, ili kwamba Yesu akija, wewe uwe wa kwanza wa kuingia mbinguni, kisha wale uliowahubiri uingie nao, kuingia mbinguni pamoja nao. Kwa hiyo tunajali pia kwamba mtu anapokuja basi husaidiwa, ili tuweze kumtangaza Yesu kwa namna zozote ambazo atapata kujulikana. Na kwa hakika ninawashauri ndugu zangu ambao mko kwenye fellowship Kasfeta Tayomi, Kasfeta Jenga, Huwima, UPSF, kama mkiona wana TRM huko, watu hawa ni watu wa amani kabisa. Watashirikiana nanyi kwenye shughuli mbalimbali za Injili, watafanya huduma zote, na wao watabaki kuwa wana fellowship na wana makanisa. Wanatumia tu nafasi itakayopatikana. Hawataweza kufanya huduma kama kuna huduma fellowship. Hawataweza kufanya huduma kama kuna huduma kanisani. Lazima wafanye za kanisani au za fellowship, kisha wakati wa nafasi wanakwenda kufanya huduma. Pia Inaweza ikatokea wakati mwingine migongano ya huduma, lakini wanatoa taarifa mapema kwamba tutakuwa na huduma. Kwa mujibu huo basi, kama fellowship itakuwa haina nani wakati huo, huduma wakati huo, basi watakuwa huru, na kama kanisa litakuwa halijabanwa wakati huo, basi watakuwa huru. Kwa hiyo msipate changamoto kuielewa huduma hii. Ni huduma inayotoka huko huko makanisani mwenu na huko huko kwenye fellowship zenu. Kwa hiyo ninawaasa na ninawaomba tushirikiane katika kutangaza injili ya Yesu Kristo, na mwisho wa siku Bwana atapewa utukufu. Na kufikia hapo, Mungu wa mbinguni akubariki sana sana. Uliza swali kama utakuwa nalo. Amen.